Vos FM.
Ambapo katika kipindi cha Julai 2023 mpaka sasa mkoa umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 26.30 ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 108. Hii imetokana na uhiari na utayari kwa ulipaji kodi wa walipa kodi wa mkoa wetu wa Rukwa. Kwa muktadha huo, naomba nichukue nafasi hii, ndugu mgeni rasmi, kuwapongeza na kuwashukuru sana wafanyabiashara na wadau wa masuala ya kodi ndani ya mkoa wa Rukwa kwa kuwezesha kufikia katika kiwango hiki cha ufanisi kwa maana ya kupata asilimia 108 mpaka sasa. Bado hatujamaliza mwaka, lakini unaweza kuona kwamba tayari tumeshavuka lengo ambalo tumepangiwa kulikusanya ndani ya kipindi hiki cha 23 24.
Malalamiko kwa wafanyabiashara, kwa baadhi ya watumishi wa TRA wasio waaminifu wanakadiria malipo ya kodi kwa wafanyabiashara makubwa tofauti na uhalisia uliopo kwa wafanyabiashara, na kuwayumbisha kazi zao za ubiashara, na hatimaye baadhi yao wanahama mkoa na kwenda mikoa mingine na biashara zao. Pili, baadhi ya watumishi wa TRA wanapozungukia wafanyabiashara kwa lengo la kufuatilia zoezi la utoaji wa risiti kipindi wanapouza bidhaa kwa wateja wao, wakikuta mfanyabiashara hajatoa risiti kwa mteja wake, iwe kwa bahati mbaya au maksudi, lakini bado wafanyakazi hao wanawatoza faini kubwa ambayo inamshinda mfanyabiashara kuitoa, na baada ya kushindwa mfanyabiashara kuitoa, wanaanza mjadala yeye na mfanyabiashara. Wakifanya mazungumzo na mfanyabiashara huyo, anatoa chochote kiasi ambacho hata yeye hakitolei risiti. Hayo kwenye mfuko na wala kwenye mfuko unaohitajika fedha hizo haziingii, na kodi kakadiriwa kubwa, hali ambayo isipokemewa hivi sasa inaweza kusababisha wafanyabiashara wengi wa mkoa wa Rukwa wakatoka Rukwa wakaenda kufanya kazi kwenye mikoa mingine, na ndivyo ilivyo, na wengine wanafunga hata biashara zao na kuondoka katika maeneo yetu.
Sote ni mashahidi na tumejionea jinsi makusanyo yalivyoongezeka, lakini pia yale mabavu ya kufunga biashara yamepungua kwa kiasi fulani, yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, isipokuwa kwa wananchi wachache ambao wanakiuka sheria. Na kama hayajapungua kiasi cha kutosha, kabla sijaondoka hapa mniambie, ndio maana tumekutana. Sawa sawa, ndugu zangu, ndugu wajumbe, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake aliwahi kusema rushwa ni adui wa haki, ikiwa na maana ya kwamba rushwa huwaneemesha wachache na kuwanyima haki wengine ambao ndio wengi. Meneja wa mkoa wa TRA ukisaidiana na viongozi wenzako ndani ya mamlaka, msiruhusu watu wachache wakafaidika huku wengine wakikosa haki zao za msingi. Vyombo vya dola vipo. Sitaki kuona swala hili linafumbiwa macho kwa pande zote mbili, yaani anayepokea rushwa na anayetoa rushwa. Hii nimeizungumza hivi, lakini mwenyekiti wa mkoa nikupongeze, wewe ulinipiga moja kwa moja.
Vos FM.